Polini. Kidogo kidogo polini. Ariri bua. Kidume sema bua. Ariri imba. Kidume nasema imba. Ariri gongo. Na hilo bua gongo. Ariri ba. Kidume nasema ba. Ariri go. Kidume nasema bua. Ariri laja. Laja. Ijiguzo laja. Laja.
Makao makuu ha. Tumewapenda ha. Aha. Tumefurahi ha. Ah, kazi. Naipenda kazi. Hey, ipe. Na kazi nipe. Ah, nipe. Na ajira nipe.
Kwa jina naitwa John Bendera, ni site foreman ETDCO ambayo imepewa mradi wa kujenga laini ya 132 kV kuingiza katika gridi ya taifa kuanzia Tabora mpaka mkoa wa Katavi, ambao mkoa wa Katavi ulikuwa hauna gridi ya taifa. Wananchi wengi walikuwa wanapata shida kutokana na umeme mdogo wa kutumia majenereta, na pia serikali, pia shirika la umeme pia lilikuwa linapata hasara kwa kiasi kikubwa, kwa sababu lilikuwa linatumia kiasi kikubwa cha mafuta kwa ajili ya uendeshaji wa mitambo ambayo inatumia mafuta kwa ajili ya wananchi kupata umeme. Kwa hiyo umeme huu wa gridi ya 132 ambao unajengwa na kampuni tanzu ya ETDCO ambao utaleta manufaa makubwa sana katika mkoa wa Katavi, kuleta maendeleo, chachu ya maendeleo katika mkoa huo, katika kuweka viwanda na sehemu na vitu mbalimbali ambavyo ni vya maendeleo vinahitaji umeme mkubwa katika mkoa huo wa Katavi pamoja na wananchi wake katika wilaya mbalimbali za mkoa huo wa Katavi. Mradi huu utakamilika kwa muda wa miaka 2, utakuwa umeshakamilika pamoja na substation zake, kwa sababu kuna substation tatu ambao moja itakuwa Ipole, nyingine itakuwa wilaya ya Mlele, alafu power station nyingine itakuwa mkoa wa Katavi ambao ndio mwisho wa grid itakapoishia pale. Imetengeneza kiasi kikubwa cha ajira toka mradi ulipoanza mwezi wa tatu, wakati wa survey na wakati wa kufyeka line, kwa sababu tulichukua wanakijiji katika kufyeka line ambao kama mnavyoiona line yetu ilivyofyekwa, kwa sababu imepita katika mapori mbalimbali, pori la hifadhi ya mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo wanakijiji wengi wamepata faida kwa ajili ya upande wa kufyeka, na wanakijiji wengine wamepata faida, wamenufaika katika upande wa mashimo, kwa sababu katika kazi za mashimo na kufyeka tunawachukua wanakijiji ambao ndio wananufaika na mradi huu. Yaani nikiwa kama kiongozi na kama msimamizi wa mradi huu wa 132 kutoka Tabora to Katavi, na vision ya ETDCO itakuwa ni juu zaidi, yani itakuwa ni kampuni ambayo inategemewa na nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu tuna mpango pia wa kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kujitangaza zaidi na kujenga laini bora zaidi ambazo zitaleta manufaa kwa ajili ya wananchi na watu mbalimbali, ukichukua Watanzania pamoja na nchi jirani. Changamoto tunazokabiliana nazo kwa sasa, kwa sababu hii laini imepita kwenye mbuga hifadhi, kuna wanyama wakali, lakini tuna maaskari game ambao tunashirikiana nao kwa ajili ya ulinzi huo wa wanyama wakali. Pia changamoto nyingine, laini sehemu kubwa imepita kwenye maeneo ya mashamba ya wananchi. Yaani ukiangalia eneo kubwa takriban kilomita 200 lipo ndani ya mashamba ya wananchi. Tunaomba serikali ijitahidi kwa uharaka zaidi kwa ajili ya wananchi kulipwa pesa zao katika maeneo ambayo inapita laini ya 132 gridi ya taifa.
Naitwa Elias Kafwimba, ni mkazi wa kijiji cha Irunde, halmashauri ya wilaya ya Mlele, mkoa wa Katavi. Nipo ETDCO kama artisan kwa kazi ya maalum ya ujenzi wa laini ya umeme kutoka Tabora mpaka Katavi, umeme wa gridi ya taifa 132 kV. Na ishukuru sana kampuni ya ETDCO kwa kutupa fursa hii vijana, hasa wazaliwa wa eneo hili wa wilaya hii ya Mlele, kwa sababu itatutanulia wigo na upana wa ajira, kwa sababu kunapokuwepo na uhakika wa umeme kutakuwa pia na uhakika wa ajira, kwa sababu viwanda kwetu kuna viwanda vingi vya mpunga vitaanza kufanya kazi, Kwa hiyo vijana watapata ajira. Pili, uwepo wa hii line itatusababishia sisi vijana wazao wa eneo hili kupata ajira, kwa sababu utapata kazi za kufyeka humu kipindi line ikichafuka, kusafisha safisha. Pia itatupatia uhakika wa umeme, kwa hiyo tutajishughulisha na shughuli mbalimbali. Sijajiunga na ETDCO, maisha yalikuwa ni magumu kidogo, kwa sababu nilikuwa nafanya shughuli za uvuvi kwenye mto kule. Kuna mto kule Koga, kibali kinatoka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 12 kibali kinaisha. Kwa hiyo muda kibali kinapoisha na kazi pia hamna, inakuwa ni kuanza kuhangaika tu mtaani, mara huku mara huku. Kwa hiyo baada ya kupata kazi ETDCO kidogo nimeshukuru Mungu ni nafuu.